Kwa majina watu wengi wananijua, naitwa Nuru Okanga. Hapa niko nyumbani na niko Mriro Garden. So nataka niongee kwa ufupi sana, na mimi si pastor, mimi ni mwanasiasa, na tumekuwa na Sabasaba. Sabasaba imeisha, sasa tunaingia kwa nane nane, na maandamano yetu ya kesho ni maandamano ya amani. Na mimi nataka niambie viongozi wa Kenya Kwanza wa UDA, kwa sababu tumeona maandamano ya kwanza walitumia nguvu, maaskari walitumia nguvu kupita kiwango kupiga wamama. Nataka niseme ya kwamba hii kitu ambayo tunafanya iko kwa katiba. Nimeona Kindiki akijitetea akisema ya kwamba muache hao watu wafanye maandamano, na njia nyingine akirudi huko kwa Koome anamwambia piga hao watu. Mimi nataka niambie Kindiki, hiyo government ambayo unafurahia ama hiyo kiti ambayo unafurahia, kama angekuwa Raila Amolo Odinga amungekuwa hapo. Na inafaa muheshimu katiba yetu ya Kenya, kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema kila mtu ako na haki ya kujiexpress na kila mtu ako na haki ya kufanya maandamano. Mahali umefinywa lazima uongee, hata kwa nyumba kama umeoa bibi, uweze kalia bibi umwambie ati wewe ndio the head, lazima akucontrol. Na hii government Ruto amechukua government sasa, amejiona amefika mbinguni. Mimi nataka niambie huyu ndugu wa Yesu ambaye ni Ruto, ndugu wa Yesu, mimi nataka nikuambie Wakenya wamechoka na sisi tumechoka maisha ya uchochezi, tumechoka mambo ambayo unafanya, kwa sababu nje haiwezi kuwa watu wako na njaa wanaumia. Wewe ukitokea kwa media ni promise after promise, promise after promise. Hapa Kakamega County tuko na shida kubwa sana. Vijana wetu hawana kazi, wamama hawana kazi, wazee, pesa ya wazee uling'oa, pesa ya wajane uling'oa. Unataka watu wakae maisha gani? Tuambie hii Kenya, unataka sisi kama Wakenya ambao tumepigania hii demokrasi, ambao tumepigania uhuru, unataka tukae maisha gani? Gachagua, unasema kwamba wewe ni mtoto wa Maumau. Tunakula Maumau? Sisi hatukuli Maumau. Tuwaambie ya kwamba unga ni 100 na kesho ikuwe 100. Sio ya kwamba unatuambia unga ni 159. Ukienda supermarket unga inatoka 200, unga inatoka 210, unga inatoka 220. Na wewe ndio unasema wewe ndio the head. Ni kama umeoa bibi, uko na familia, umeenda kutafuta, unakuja kuambia bibi leo sijapata pesa. Unataka bibi afanye nini? Wewe ndio umechukua kiti na wewe ukaamua ya kwamba utahudumia Wakenya. Ulibeba hiyo msalaba ukijua unaweza. Sisi ile kitu tunataka ushukishe vitu ama uende nyumbani, na hatutakubembeleza. Leo nimesikia saa 6 wameshikwa Moshi, na mimi najua hii ni porojo, kwa sababu wanajua maandamano kesho itakuwa moto, na kwa sababu Moshi amekuwa kwao, wanajua ni nini wamefanya. Kwa hivyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto nikiwa hapa nyumbani, na mimi najua leo, najua umeweka ma DCI wako namna hii namna hii, wanitafute mahali niko. Mimi niko tayari kushikwa, niko tayari kwenda kwa jela, niko tayari kuwekwa pingu, na mimi sitarudi nyuma, kwa sababu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga angeongopa, hii Kenya ingekuwa. Baba ndiye ametupigania, baba ameleta katiba, baba ameleta kila kitu. Kwa hivyo hii kitu baba Raila Amolo Odinga anafanya sio kitu ya Raila, sio kitu ya Raila personally. Nataka niambie Wakenya, wale watu ambao mnaona Raila Amolo Odinga kinara wetu wa Azimio, Eugene Wamalwa, George Wajackoyah, Wycliffe Ambetsa Oparanya na Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka. Hata leo hii Ruto akitangaza sukari inatoka 1,000 kilo moja, Raila ako na uwezo ya kununua gunia 20 aweke kwa nyumba yake. Kalonzo ako na uwezo ya kununua gunia 20 aweke kwa nyumba yake. Wajackoyah ako na uwezo wa kununua gunia 20 aweke kwa nyumba yako. Je, wewe ambao huwezi pata hata 100 kwa siku uko wapi? Hiyo ndio sisi tunajiuliza. Kuna mwananchi hata kushika 10 bob kwa siku inakuwa shida.
Ati tukitokea kwa barabara tukiandamana, Ruto anahonga maaskari 10,000 10,000, maaskari kuja kuvunja. Sasa inatoka kufanyia mama mwingine interview. Maaskari pale Bungoma wamemvunja mkono. Sisi tunataka nchi yetu ya Kenya tukifanya maandamano ikuwe maandamano ya amani. Ikuwe maandamano ambayo pia maaskari wakuwe na heshima yao. Lakini maaskari kupewa 10,000 10,000 10,000, alafu wanaona wamepewa milioni 20, wanakuja kutupiga mikono tukivunjwa, wanavunja mama wetu, wanavunja vijana, wanapiga watu live bullet. Mimi nataka wale watu ambao wamesimamia haki za wanadamu, wale wanajua sheria inasema nini, wachukulie Kindiki sheria, wachukulie Koome sheria, waulize ni kwa nini hii maandamano ambayo ilikuwa Sabasaba, wamama wengi ndio walipigwa. Video zote ukiona zile zilikuwa zina trend TikTok ni za wamama. Sisi tunataka hii nchi, Ruto aheshimu hii nchi. Na kama ameleta tabia za Museveni katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu Museveni ndio rafiki yake mkubwa, mimi nitaendea Museveni Uganda, kwa sababu tumechoka. Hii nchi si ya Museveni, hii ni Kenya. Museveni, mimi nakwambia hii ni Kenya. Wakati umezeekea kwa kiti, usifikirie pia Ruto atazeekea hapo. Hapa ni Kenya. Na Kenya wamesoma kuliko Uganda. Watu wamekula elimu hapa Kenya. Kuna maloya wale wamehitimu. Tanzania ndio inaongoza kwa maloya, alafu Kenya ndio namba 2. Kwa hivyo mimi nataka niambie Museveni, hiyo ujinga yako kaa nayo Uganda. Kaa Uganda, usifikirie ati Raila Amolo Odinga ni kama Bobi Wine ama Besigye. Unajaribu kusukuma wakina Cleophas Malala, wakina Kindiki, wakina watoto wadogo. Cleophas Malala mtoto mdogo sana, atuwashike Raila Amolo Odinga. Utapita wapi? Raila Amolo Odinga si MCA na si mwananchi wa kawaida, unashika tu hivi unatupa ndani na watu wananyamaza. Raila Amolo Odinga hata mimi pia ni brand, huwezi nishika tu ovyo ovyo, lazima uchunguzi unashika nani. Mimi ni mkubwa kivyangu. Kwa hivyo mimi nataka niambie Ruto kuwa na adabu. Kama inji imekushinda, juzi tunafanya maandamano, we umeenda Kongo kulinda shamba yako. Ati umepanda Kongo mahindi eka zaidi ya 100. Usifikirie Wakenya ni wajinga bwana. Sisi si wajinga. Hiyo mahindi ndio unataka ukoroge naye Wakenya, ndio ulete uuzie Wakenya mahindi. Bwana Ruto, sisi si wajinga. Tafadhali usituone sisi wajinga. Na ulisema wajinga waliisha Kenya, wale wamebaki ni werevu. Mimi nataka niambie Musalia Mudavadi, usifikirie ukipeleka tumbo yako Kenya Kwanza na watu wa Kakamega wanaumia ati watakuimba. Sisi tuko tayari kutembea na yule kiongozi ambaye anapigania mambo yetu, ambaye anakaa kwa meza anauliza in Western Region kuna kampuni ngapi? Hiyo ndio swali yangu. Na mimi nataka watu wa Kakamega in Western Region, lazima raundi hii muamuke chini, mtu asiwadanganye na shilingi 50. Ni ngumu sana venye Ruto atakuja anaongea anawacha 100,000 na watu wamekuja hiyo mkutano, anawacha hiyo 100,000 na watu wamekuja mkutano karibu 300,000. Sasa 100,000 itapeleka wapi mtu? Mimi nataka niambie vijana wa Western Region, wa mama, wazee, muniunge mkono. Hii safari ambayo ninapigana, sipigani na tumbo yangu, napigana tumbo zenu. Na mimi nataka niwaambie, siku ingine inaweza kuwa bahati mbaya, kwa sababu Ruto ananitafuta anipige risasi, na pia mimi namtafuta. Sio ya kwamba ananitafuta na nimekaa, pia mimi niko na mpango yangu namtafuta. Kwa hivyo mahali tutakutania kiumania hapo, ukifaulu kuniua niue, na spirit yako itakuwa mbaya sana. Mimi ukiniua nitakunyonga hiyo State House. Usifikirie mimi ni wale watu wengine wanauliwa tu wananyamaza. Mimi si Msando, mimi si Jacob Juma. Ukiniua mimi nakunyonga State House. Hiyo ndio ukweli wa mambo. Spirit yangu ni mbaya sana. Niko na spirit kama ya Raila Amolo Odinga. Siwezi kukubembeleza hiyo State House na kunyonga, wanakupata umehangi kwa kamba juu na watajua nani amekunyonga. Usijaribu. Mimi nikufe kifo yangu. Lakini ukijaribu hao maofisa umeweka intelligence hapa Kakamega, wapi Nairobi umeniwekea DCI. Sasa Ruto hata huna adabu. I'm standard 3 dropout. Unanitengenezea wale watu wako na degree na master na diploma. Hata huna adabu. Hauna adabu kutafuta mtu kama mimi. Nataka nikuambie, umeenda Kongo ukalinda mahindi yako kwa sababu umeona mahindi yako Kongo ndio ya maana kuliko wa Kenya. Na I hope leo uko Kenya ama kesho. Na huyo Gachagua wako, Gachagua anaongea tu ni kama wale madio, wale mauguru, waguru wa kitambo, wazee wa kijiji wa kitambo, ile miaka ya nyuma. Yaani unatuaddress kama sisi ni watoto wako. Imagine, mimi nataka niambie watoto wa university na wale wazazi wetu wanalipa school fees hapa Masinde Muliro, tuko na university, tuko na university mingi katika hii Kakamega County. Ati Gachagua anakuambia hata kama umemaliza university hakuna kazi, surely. Alafu wewe umekaa tu unapiga makofi. Wewe ni mjinga kiwango gani? Mzazi amelipa school fees from nursery mpaka university, alafu mtu anakuja kukuambia ati hata kama umemaliza university utaenda kujenga nyumba, utakuwa fundi. Kwani umesomea kazi ya engineer? Gachagua, huu hujui tofauti ya engineer na nurse? Hujui tofauti ya engineer na mwalimu? Don't be a stupid, my friend. Wacha kutumia watoto wetu kama wajinga. Yaani wewe unadharau yule mzazi ambaye alichukua mtoto wake akampeleka kosi ya walimu, akampeleka kosi ya udaktari, akampeleka kosi kuna mingi. Kuna wale watu wanasomea engineer. Enda mahali watu wamesomea engineer, ongelesha watu, mkimaliza mwende mjenge. Hakuna mtu amekuuliza nyumba. Hapa Kakamega tuko na maboma zetu. Hakuna mtu amekuuliza nyumba. Kwa hivyo msituletee udikteta. Shika wale utashika uweke ndani. Ua wale utaua, uue umalize. Lakini after all Kenya itabaki kuwa Kenya. Na mzungu kwenda hii Kenya haikuwa rahisi. Kuna watu walimwaga damu katika historia. Sasa hii tunapigana na ngozi nyeusi. Hatupigani na mzungu sahii. Tunapigana na ngozi nyeusi. Na mimi kama Nuru Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, Ruto huwezi nitisha. Mimi nakwambia ukweli. Nimevaa longi imetosha na nimefunga mshipi na imeshika. Na we pia unafunga mshipi na inashikanga. Tupambane. Hatuwezi umia kwa sababu we ni president unatutishia. Kila wakati unanitishia, kila wakati unanitishia, kila unatuma vijana kando kando. Pigieni Okanga simu akuje nimpee pesa. Sijaomba mtu pesa mimi. Ile 10 bob yangu niko nayo, hiyo ndio inanisaidia kukula. Na mimi sitaki pesa ya Ruto. Wewe ukiona uko na pesa ya kununua, hiyo pesa peleka Baringo, ndio kuna njaa. Hakuna siku utaona roli ya mahindi inakuja huku Western inaleta mswada, inaendanga Rift Valley. Huko ndio watu wanakufa njaa, Baringo. Western hakuna mtu anakufanga njaa. Saa hii tumelima mahindi yetu na tunagongoa, tunakula ugali mpya. Sisi hatuna njaa. Na tuko na haja na uchumi itengenezeke. Kampuni yetu ya Mumias, viongozi wanaingia wakina Cleophas Malala kuharibu kampuni yetu ya Mumias, na vijana wanapiga tu makofi. Vijana wa Kakamega wachache wamekuwa wajinga na mbuani. We unaona hii kampuni ikifunguliwa, baba yako akikata miwa anapeleka pale, unapata kitu kidogo. Kuna wengine wamesomea kupitia hiyo kampuni, alafu Malala anakuambia ati hii mashini isifanye kazi na unampigia makofi. Kiongozi yoyote ambaye hawezi kubali kampuni kuje kwake, huyo si kiongozi. Mimi ndio hivyo, mimi najua. Rigathi Gachagua akienda Central anaongelea mambo ya majani, mambo ya kahawa na vitu zingine. Mudavadi akikuja hapa Kakamega anatuambia ati Ruto ni president mpaka 2032. Tunakula hiyo 2032. Tunakula Ruto. Bwana, usituletee ujinga. Wewe kama umenunuliwa enda peke yako. Na ndio maana ukapewa pesa na bibi yako pia akapewa pesa. Akapewa ofisi. Sisi si wajinga. My friend, sisi si wajinga Ruto. Tumeerefuka na tuko na akili ya kutosha. Na tutaandamana hata kama ni miaka 5, tutaandamana hiyo miaka 5. Hata kama ni miaka 10, tutaandamana hiyo miaka 10. Nasikia mnasema Raila ni mzee, Raila ni mzee. Kila mahali mnaenda ati Raila ni mzee. Wewe na Ida Odinga, ukitaka kujua Raila ni kijana, chukua bibi yako, mfungie na yeye kwa nyumba, atakuletea matokeo. Mwache hiyo ujinga mko nayo. Baba ni kijana mdogo. Kijana mdogo sana Raila Amolo Odinga. Na nimekuambia na narudia. Mudavadi unasema Raila ati huyu mzee wa kitandawili. Chukua huyo bibi yako. Uchukue Raila Odinga. Waweke kwa rumu watu wawili. Atatoka akwambie baba amemfanyia nini.
Okanga, nilikuwa nataka kujua fuse yako na Gaucho ilitokea. Naomba usonge kidogo sababu kwa kivuli. Fuse yako na Gaucho imetokea wapi? Kwa sababu umekuwa na issue sana na pia tumeweza kukusikia ukisema ya kwamba wewe sasa ndio president wa ghetto. Ilikuwa kuwaje ndio ukafall out na Gaucho?
Mimi nataka nikuambia kwamba mimi nimetoka nyumbani kwenda Nairobi kutafuta. Si kwenda kupigana na mtu.
Na nikianza siasa sikuwa najua hii mambo ya ghetto president iko. Mimi nilianza kusupport Raila na nikapiga siasa mpaka mahali nimefika. So unajua kuna vitu zingine Gaucho anafanya yenye sio sawa. Na nataka niseme ya kwamba hiyo swali ambayo umeniuliza, Gaucho ni yule mtu ambaye ako na roho, hataki kuona mtu akiinuka. Angalia tofauti yangu na Gaucho inakujia hapa. Jacaranda mimi ndio nimeanzisha. Jeevanjee yeye ndiye alianzisha. Amelea watu wangapi kutoka Jeevanjee? Na mimi nimelea wangapi kutoka Jacaranda? Sasa hiyo beef Gaucho anaona ya kwamba nikikuja huku Western, vijana wa Western wananipenda na mobilize watu na waongelesha. Nikienda kule Kisii, vijana wa Kisii wananipenda. Nikienda Migori, vijana wa Migori wananipenda. Nikienda Mombasa, popote, yani hii Kenya mahali naweza simama. Hata saa hii ukitaka kuprove mimi ni brand, niingie tu na wewe hapa town dakika moja, nisimame tu hivi dakika moja, utaona watu wameshajaa na hakuna mtu naita. So Gaucho ile kitu ako nayo ni wivu. Na mimi hiyo spirit ya umaskini mimi kwangu sina. Yeye kama ako nayo abaki tu nayo. Nimeona akiongea mambo mingi, oh amenibuyia kitanda, oh sijui amefanya nini, oh sijui amenijengea nyumba. Mimi nataka niambie Gaucho hapa. Nataka niambie Gaucho, alisema yeye si mtu wa ODM, yeye si mtu wa Azimio, na dunia mzima ikasikia, na hiyo kitu ndio imempiga. Kwa hivyo nataka nimwambie hivi. Unajua mimi kama Okanga, mimi nimeoa, niko na mtoto na kila mtu anajua niko na bibi. Je, Gaucho ashaionyesha bibi yake? Ashaionyesha hata mtoto anaitwa, anajua maana ya kuitwa baba ni nini? Anajua uniform inanunuliwa pesa ngapi? Anajua mwanamke inafaa shukwe na pesa ngapi? Sasa hiyo mambo ambayo anaongea kwa mitandao kunitusi, kunitusi, mimi yeye mwenyewe ndiye anajiaibisha. Mimi sina shida na yeye. Na kama yeye ni mwanaume nasikia anapiga piga kelele, aende kwao, aweke ile mikutano mimi nawekanga bila kupatia mtu 10 bob. Unajua yeye ametegemea pesa. Anangojea watu wamtumie pesa ndiye asanye sanye, atengeneze goons, anunue. Hata alinibuyia goons kule Machakos wanipige. Mimi niliambia Gaucho kama yeye ni mwanaume, hakuna mtu ako na mayai mbili, hakuna mtu ako na tatu, kila mwanaume ako na mayai mbili. Na Gaucho kama anajiamini, akuja aniface na mkono, tupigane ngumi na iweke kwa media. Akinishinda najinyonga na hawezi nipiga. Hiyo ndio niko sure. Lakini hii mambo ya kutembea akinitukana tukana, anatusi Wajackoyah, anatusi Eugene, anatusi mimi, ile kitu nakosania na Gaucho ni kitu moja tu, lazima aheshimu viongozi wetu wa Western. Akikupigia simu na ako na bahati sana. Mimi sipendi mambo ya vita. Juzi alinipigia simu akanirekodi na akaweka kwa social media, akaonekana mjinga. Na ile mambo ambayo nilimuongelesha ile mbaya mbaya hakuweka, alikata akaweka mzuri ili asafishe rada. Mimi ile kitu nakosania na Gaucho, na dunia mzima ijue na Kenya ijue, Gaucho ana adabu na Wajackoyah, ana adabu na Eugene Wamalwa, ana adabu na Oparanya, ana adabu na viongozi wa Western. Na mimi siwezi kubali mtu aguze kiongozi wa Western. Siwezi kubali utusi wa Wajackoyah, siwezi kubali utusi Eugene Wamalwa, siwezi kubali utusi Wycliffe Ambetsa Oparanya ambaye amefanya Kenya mzima akawa governor number 2 kwa kufanya kazi kwa kaunti zote 47, kuonyesha huyo mtu hata akisimama president tutanunua unga 10 bob. Ako na manifesto. Hii manifesto ya 2032 Oparanya ndio alichora. Lazima aheshimu viongozi wa Western. Hiyo tusipembelezane. Lazima aheshimu viongozi wa Western, na kama hawezi heshimu viongozi wa Western atazidi tu kusema apange goons. Atazidi tu kusema apange goons. Na mimi nilimwambia pale Jacaranda, mimi yeye anasema ako na Wajaluo, mimi pia niko na Waluya. Waluya wenzangu, kuna Wajaluo hata wale wananisupport, hawawezi wakubali anipige. Hiyo ndio kitu nakosania. Kwa hivyo mimi nataka niambie Gaucho, heshimu viongozi wa Western, heshimu George Wajackoyah, heshimu Eugene Wamalwa, heshimu Oparanya. Au viongozi ndio tunaona kwa saa hii. Na kama amepewa pesa na UDA, aende UDA pole pole, anyoroshe kubwa kubwa, akanyage kubwa kubwa. Azimio atubembelezi mtu kukaa. Gaucho tabia yake ndio mbaya. Mara na Akitoa press anatusi watu wa Azimio ni makateli. Sasa mimi niliuliza Gaucho, yeye wakati walimpea certificate ya MCA direct Landimawe akaanguka nayo, wakati alikuwa anapeana nominated MCA, ati pia yeye alikuwa anataka apewe, na umepewa certificate direct umeanguka nayo, unapewa nini? Kwenda na ujinga yako. Umepewa umeanguka, tena unataka upewe? Kwenda kaa huko na ujinga yako. Mimi Raila Amolo Odinga, Jakom, Simba yenyewe, inipee certificate ya ODM pale Kholera Ward, ati nianguke? Unaona mimi ni mtu wa kuanguka kiti? Kwanza ile kiti ya Kholera iko vacant saa hii. MCA ameingiza baridi. Saa hii mimi ndio acting MCA. Hiyo ya Osama akaye akijua. Juzi amesema ya kwamba ati 2027 imefika, watu watakula chapati na maandazi. Kuonyesha kwamba watu wa Kholera Ward wanapewa chapati na maandazi, wanapeana kura. Na ndio mimi nimekuja na manifesto yangu. Nataka kuonyesha Osama kiongozi ni kiongozi wa aina gani. Kwa hivyo mimi nataka niambie Gaucho, tafadhali cheza pati yako, mimi nicheze pati yangu.
Tumesikia Cleo akisema ya kwamba Raila inatakana akamatwe. Iwapo kama kweli watafanya hivyo na akamatwe, nyinyi kama Azimio mtafanya nini?
Raila hawezi shikwa. Hiyo kwani wameanza kusema leo? Wameanza kusema leo Raila hawezi shikwa. Na yule askari anaenda kushika Raila ako na akili mzuri? Atakuwa amepewa milioni ngapi? Raila, hiyo ni Cleophas Malala wanaongea kutishia Raila Amolo Odinga. Na sisi tunataka Raila ashikwe. Hiyo ndio tunatamani. Sisi kama watu wa Azimio tunataka tu tusikie Raila awekwe pingo pap. Tu muone ile kitu itafanyika hii Kenya. Kama Moi alishindwa, sasa Ruto na Malala ndio watashika Raila. Ile wakati walikuwa wanashika Raila, watu walikuwa wajinga. Sasa tumerefuka. Wajaribu. Mimi naambia Cleophas Malala, Raila hakai Tanzania, Raila hakai Ethiopia, Raila hakai Sudan, Raila hakai US, Raila anakaa Kenya, ako Karen ama Runda ama Kisumu kwake. Hakuna DCI wale wanaweza ama hawajui kwa Raila mimi niwapeleke. Cleophas haujui kwa Raila mimi nikupeleke? Na hao ma DCI wako. Raila Odinga hii Kenya hawezi shikwa. Na hata ile seli ataingia, before aingie kuna kitu mbaya itakuwa imefanyika. Kwa hivyo mtu asikudanganye Raila atashikwa. Hiyo ni uongo. Hata wachana na Raila. Wanaguza tu kwa Raila, waende washike Wajackoyah. Waende tu kwa Wajackoyah hapa nini Indangalas. Waende tu hapa Indangalas washike Wajackoyah. Kama wanajitambua, kama hao ni deep state wenyewe, waende washike Wajackoyah. Tuonane na wao. Hii ni mambo tu ya kelele, na kelele ya chura haizuii ng'ombe kukunywa maji. Wataongea, washike Raila. Leo baba amekuwa CPD akiongelesha watu tauni mzima, na amesema kesho ndio siku kubwa. Kesho ni nane nane. Tumetoka saba saba tuko nane nane. Tutatoka nane nane tuingie tisa tisa. Tuingie tisa, tutoke tisa tisa tuingie kumi kumi. Mpaka mbao mbao tutafika. Na tena mzuri kesho. Kesho wamesema ya kwamba gari zote zinagoma. Hakuna Nissan inatembea kesho. Zote zinagoma. Kwa hivyo pia madriver wamefeel ya kwamba wamefinywa. Na wakifanya hivyo itakuwa, mimi nataka kesho madriver wote, toa gari yako kwa nyumba, weka kwa barabara, lock, enda kwa nyumba ulale. Utaikujia saa 12. Thank you very much.